Ama hakika ule msemo usemao hujafa hujaumbika, msemo huu unaweza ukaenda sambamba na changamoto ambayo anaipata binti mwenye umri wa miaka 24 ambaye mpaka sasa ana ujauzito wa miezi 6. Kupitia Aruga TV kukutana na Neema Peter John, kama nilivyosema awali, binti mwenye umri wa miaka 24 ambaye ameolewa na Meshaki John ambaye yeye anafanya kazi ya kulisha ng'ombe katika moja ya familia ambayo imewapa nyumba ya kuishi maeneo ya Mhandu Igoma jijini Mwanza. Neema pamoja na Meshaki walioana miezi 6 iliyopita na Machi 17 mwaka 2019 Neema alipata ujauzito, na mara baada ya kupata ujauzito huo alipata tatizo la uvimbe katika matiti yake, ambao uvimbe huo umepelekea kufikia uzito wa kilo 10. Neema pamoja na Meshaki wanaishi katika moja ya familia ambayo mume wake Bwana Meshaki anaifanyia kazi ile familia, na kazi yake ni moja tu, ni kulisha ng'ombe. Maana yake mifugo ya pale anailetea majani pamoja na kuilisha. Sasa kupitia Aruga TV wameweza kufika na kufanya exclusive interview katika familia ile na kuelezea nini hasa ambacho kilipelekea Neema Peter John kuweza kupata tatizo na changamoto ambayo anakabiliana nayo. Hii ni Aruga TV.
Mimi naitwa Neema Peter John. Tatizo langu ni la matiti. Tatizo langu lilianza tarehe 17 mwezi wa 3. Tatizo hilo lilipoanza nilianza kutapika. Baada ya kuanza kutapika ndio nikaenda tu kutapika hivyo hivyo, nikamaliza miezi, nilikuwa sili. Baadaye nikamaliza hata miezi miwili bila kula kitu chochote. Ndio nikaenda hospitali Igoma. Baada ya kwenda Igoma wakasema hatuwezi kukusaidia chochote bali uende hospitali nyingine. Ndio nikawa nimeenda hospitali nyingine. Baada ya kwenda kwenye hospitali ndio nikawa nimelazwa. Nililazwa tu siku mbili, siku ya tatu ndio nikaandikiwa barua ya rufaa ya kwenda Sekou Toure. Baada ya kwenda Sekou Toure nilipokelewa vizuri. Nikalazwa wiki yote bila kupata huduma yoyote. Wiki ya pili ndio nikapata, ndio mume wangu akaja wakamhoji. Baada ya kumhoji, walikuwa wanamhoji kwa ajili ya kutafuta hela ya vipimo ili nipate jinsi ya kuanza kuhudumiwa. Bali hapo akasema mimi sina chochote. Baada ya kusema hana chochote, akasema mnipe tu nimpeleke nyumbani. Baada ya kusema mnipe nimpeleke nyumbani, kuna nesi akajitokeza akasema, hivi Neema si walimpa kweli karatasi ya ile ya kuomba msamaha, ile ya msamaha? Baada ya kusema hivyo akasema hajui. Nesi kamwambia nenda kaangalie kwenye kamkoba kako utapata hiyo karatasi. Baada nesi ndiye akaja tu, nesi akaitafuta hiyo karatasi akaipata, akaimpa. Baada ya kuimpa, mwanamume alienda hadi hapo anapochukulia dawa. Dawa aliyoileta ileta dawa ya bomba na sindano. Baada ya kuleta sindano na vidonge vya kupunguza maumivu, pia na hizo sindano alisema za kupunguza maumivu. Ndio nikaanza kuchoma hizo sindano na kuwa nameza hivyo vidonge. Basi nikavimeza na sindano nikachoma, vyote vikaisha. Baada ya kuisha tukakosa jinsi, ndio mume wangu akasema ngoja tu nimpeleke nyumbani. Baada ya kusema hivyo nipeleke nyumbani, madaktari kubali kusema kwa sababu hawezi kuendelea kulala humu bila kuhudumiwa. Ndio nikawa nimeenda nyumbani. Baada ya kuja nyumbani niliendelea kuteseka hivyo hivyo. Kaendelea kuteseka. Baada ya kuendelea kupata hayo mateso, ndio nikaona madaktari wawili.
Hao madaktari walikuja muda wa saa 2 za usiku. Madaktari walielekezwa hapa na mkuu wa kanisa. Alipowaelekeza ndo wakaja wakafika hapa wakaniulizia, nikawaambia. Baada ya kuambia wakasema mnahitajiwa msaada. Basi baada ya hapo wakaondoka wakaenda. Baada ya kwenda walirudi mara ya pili, na mara ya pili hiyo ndio jana. Waliporudi tuliongea, tukaongea nao, wakasema wameshapata msaada wa milioni 3 za kwanza matibabu. Baada ya kuniambia hivyo, wakatuambia mko tayari kusaidiwa? Tukasema eh. Baada ya kusema eh, na wenyewe wakawa wamekubali. Basi ndio wakaondoka, wakasema kesho ndio tutakuja muda wa saa 3 au saa 4. Basi.